Tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumeondoka na alama tatu. Alama tatu ni muhimu, lakini sio sema alama tatu ni muhimu kutoka kwa timu kama Simba. Mwanzoni nilikwambia timu zote ni timu za kawaida. Wakati unaenda kucheza na Simba ama timu nyingine, unaangalia wanacheza namna gani, unafanya game analysis, game scouting. Game scouting yetu imekuwa vizuri, kwa maana wale wamekuwa walianza na 4-2-3-1, sasa na sisi tulianza na 4-4-3-3, lakini 4-3-3 ilikuwa na tuendelee vizuri, tukabadilisha tukacheza 4-4-2. Kutoka kwa 4-4-2 tukaweza tukawakaba vizuri kwenye kutoka kwa midfield, kwa maana wamekuwa wamesimamisha watu wawili, wamekuwa wamesimamisha Mkude na Kanoti. Sasa watoto wamewamaki vizuri sana, wamechezea kutoka kwa majukumu, tumepata matokeo. Sio ati mmeshangaa, lakini tulijiandaa vizuri. Haijanipa pressure kwa ajili ya nini? Wakati unaingia game kama hii ama game yoyote, unakuwa na plan A na plan B. Nikipata hivi ninabadilisha namna gani? Kadi ilikuwa kadi, hatuwezi kata, sio kadi, lakini tulibadilisha kutoka kwa tulimtoa namba 11 tukamweka kwa namba 3. Tena amecheza vizuri, ametupa matokeo mazuri. Sio sema ati gari imeshawaka, gari bado waka. Tutachafua watu, kazi bado, kazi bado. Lakini kujiongeza, kutafuta namna tunaweza kupata ushindi na kujiandaa wachezaji wangu vizuri, tunaweza kubadilisha kila kitu.